Kwa maendeleo, kwa miundombinu, kwa elimu, kwa maji, kwa umeme. Kipi mama kaacha? Sasa hiyo ndiyo inayowasababisha na nyinyi ninaamini mnaunga mkono, maana kuunga mkono juhudi si mbaya. Hili swala la chama chako unachokuwa nacho, hiyo ibaki kuwa siri yako. Na ningependa niwaombe, maana taasisi hii nimeiona haijakaa sana kichama, lakini kuwa na mrengo wa chama si mbaya
Kabisa.
Tuwakaribishe na wenzetu ili wajue tunaongea nini. Hata kama na chama chake na msimamo wake kwenye maendeleo huwa tunasimama pamoja. Na kwenye hili siogopi kusema, tumpongeze sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji mkubwa wa ilani. Na utekelezaji huu wa ilani, ndugu zangu, ndio uliopelekea mkutano mkuu wa juzi kufanya maamuzi magumu ya kumteua tena awe mgombea pekee katika chama chetu. Na kwenye Nasimama na Mama, ndani yake huku naona kuna mambo mawili. Kuna mambo nasimama na mama Tanzania, maana ndio sehemu pekee, mama yetu pekee tunayemkimbilia Tanzania.
Yeah.
Lakini yuko mama sasa tunaye simama naye. Watanzania wanataka maji, Watanzania wanataka umeme, na ndicho tunachofanya. Ombe kutamka rasmi kuizindua taasisi hii ya Nasimama Tanzania rasmi Dodoma, na waahidi ushirikiano wa 100% popote.
Mama aliwahi kusema, ukinikuna nitakupapasa. Leo tunampapasa, alitukuna katika maendeleo. Maendeleo yametuleta. Maendeleo tuliyoyaona tumekuja wenyewe. Tunaishi kwa amani, tunaishi kwa furaha, hatufikirii kutekwa, hatufikirii lolote. Lakini kazi kubwa iliyofanywa ndio imetuleta sisi hapa. Ili taasisi iendelee kudumu na kuwa endelevu, wapiganaji hawa wana mradi wao. Mradi wao wanaomba uwe mradi wa ukaguzi wa magari. Humu ndani kuna watu wameathirika, lakini wamesingiziwa kwa sababu ya ajali. Ile ajali ile zile au hizo ajali zinazoendelea kutokea ambazo hata Mheshimiwa Rais amezungumza mwisho wa mwaka, ni idadi kubwa sana ya ajali na ni gharama kwa taifa. Na pamoja na kwamba ni gharama, wale walioathirika hawawezi kurudi kuwa wazalishaji tena. Wengi wao, wengine hawana viungo, wamepata ulemavu wa kudumu. Na jambo hili limekuwa kwa muda mrefu, na wanadhani ni wakati sahihi wa kuisaidia serikali kwenye jambo hili la ukaguzi wa magari ya kitaifa yote, makubwa kwa madogo.
Mabadiliko si kitu, bali namna gani tunabadilika. Ukiimba tu wimbo mabadiliko, nataka kujua mabadiliko ya aina gani. Sisi tulishabadilishwa tangu tupate uhuru. Tulibadilika tukawa Tanzania huru, tukawa na nchi huru. Kwa hiyo mabadiliko tulionayo ni ya kwenda na sera za chama pendwa, Chama cha Mapinduzi, ili tuendelee kudumisha amani yetu, ustawi na mafanikio mbalimbali tulionayo.
Unaweza kuwa na walezi hata watano, sita. Naomba kijiti hichi twende nacho, na watu hawa wanategemea, nyuso zao zinaonyesha zina imani sana na wewe. Kwa hiyo kwa hekima hiyo niombe tuendelee kuwa pamoja, tushikamane kwa hali na mali, na badala yake tutakuja kufika malengo tunayo ya kusudia.
Malengo yetu na nia yetu ni moja, kuangalia maendeleo. Hatutaki fujo, hatutaki vita, tunataka maendeleo.